Mtazamaji wa Kikora FM TZ, bado tunaendelea kuwasaka wale mashabiki kindakindaki wa timu zao dhidi ya Simba na Yanga ambao wako maeneo haya ya Kigoma Talks. Tunazidi kuendelea kusaka yale maoni ama zile hisia ambazo wamezipata mara baada ya matamasha hayo kuhitimishwa, matamasha dhidi ya Simba na Yanga. Karibu sana, tunaendelea kusaka maoni hayo. Mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Safi. Wewe ni timu gani?
Timu yangu Simba Sports Club ni Hapana, ni timu yenye historia nyingi na ni ya kwanza kuvaa viatu Tanzania.
Umepoa sana blaza. Simba sio ya hivyo. Vipi? Simba Sports Club wamefanya tamasha ambalo limefanya makubwa, wameonyesha vipaji, wachezaji wametoka nchi za nje. Unaona wapi wachezaji hao bado wataendelea kuaminiwa ama kuna madhaifu?
Ya, wataendelea kuaminiwa kwa sababu kwanza mimi nimemsifia kocha.
Ndio.
Ni mapema mno, lakini ameonyesha kitu ambacho anacho, kwamba timu ya Simba ni tofauti na iliyopita. Timu hii imeonekana na spidi zaidi.
Kwa hiyo unaona uspidi huo, mafanikio yatakuwepo.
Yatakuwepo kwa sababu kama ana muda mchache alafu timu inatembea kwa spidi ile, basi kama atakaa nayo kwa muda mrefu almost hata 2 months, ni timu itakuwa ni bora.
Blaza, wewe ni timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Anaona umevaa uzi mwekundu lakini sio timu hiyo.
Yeah, hii inawakilisha nyekundu lakini.
Mwenzako amesema timu tayari imeshaanza kuwa na spidi ambayo matumaini mnayapata.
Kwanza sikia jina Dibla Fernandez. Hii ni hatari sana. Yule mwamba yule. Mwaka huu watu watakimbizana. Alafu kuna Joshua Mutale.
Kwa hiyo unaamini kikosi hicho kinawafikisha katika nchi ya ahadi?
Kwanza msimu huu tutarajie wana Simba Sport Club kupata magoli mengi ya penalty. Pale kuna yule mwanajeshi yule anakaba kule nyuma, anatumia nguvu nyingi sana pale.
Vipi kuhusu fungaji refu kuliko goli?
Ile fungaji mwanangu leo, yani litabomoa magoli pale. Yani litabomoa magoli.
Kwa hiyo una imani kubwa kuelekea mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara hata michuano ya kombe la shirikisho.
Imani ni kubwa mno. Yaani ingekuwa ni kama kumwamini mtume basi tungeiamini hata Simba.
Shukrani sana. Blaza, mambo vipi?
Shwari.
Timu gani ndugu yangu?
Nyama, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Naambie matumaini yako yakoje? Unaonekana una shauku sana.
Matumaini yangu mimi ni asilimia 99.999.9 ya kuchukua kombe barani hapa Tanzania, hii NBC na asilimia 90.
Ndio. Vipi kuhusu shirikisho?
Shirikisho kule bana, shirikisho lazima tuwe wazi, kule ni vigogo. Kwa unapokuwa kigogo afu kaenda kwa kigogo mwenzako, huwezi ukasema kwamba namtoa huyu kigogo mwenzangu. Lazima useme kwamba twende kwanza ulingoni, alafu tutenge mkono. Ukinipiga cheba mimi nakubali, ila kule shirikisho ni vigogo. Kwa
Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club na Wydad mmekuwa kama mapacha sasa, kila mmoja anapoenda na mwingine anamfuata. Wydad na Simba Sports Club kwa mara nyingine tena mnakutana kwenye kombe la shirikisho. Hii nani atapita kati ya hawa wawili?
Simba na Wydad, Simba nampa asilimia 95 ya kupita, kwa sababu hata msimu ulioisha wewe mwenyewe shahidi uliona tulichofanyiwa.
Ndio.
Mafigisu figisu hapa na pale Tanzania tujajua fitina, wenzetu washajua fitina, kwa wakatumia fitina hizo wakaweza kunibandua, nikakaa pembeni na mimi nikakubali. Lakini kwa Simba hii ya mwaka huu ya mwenyekiti mwenyewe rais wa heshima ni ubaya ubwela, ubwela na Fernandez hapa na stesheni hudaki.
Ubaya ubwela. Shukrani sana.
Asante.
Tumeona wachezaji wanaonyesha vipaji vyao akiwepo Joshua Mutale ambaye ameimbwa sana kama ni SGR. Unamuona wapi kijana huyu ambaye anaonyesha ana uwezo mkubwa sana?
Kwanza dada yangu, naomba tuongee kisoka. Mpira sio kitu kinachojificha. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa wazi na kila mtu anaona. Kwa uwezo mmoja mmoja wa vijana wa Simba Sports Club, ubaya ubwela, kila mchezaji mmoja ana uwezo binafsi, yani ana uwezo akachukua ball akaliweka chini akapangua wa kwanza, wa pili, wa tatu, kisha akatoa penetration pass. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi hawa wanaojiita hawa ambao sajili watu si miaka 45 si 36, maana dada yangu mchezaji mpira akikwambia na miaka 30 huyo huyo hapo ana 45, akikwambia na 25 huyo hapo ana 30. Ndio hiyo sheria ya mpira. Sasa sisi tuna 25, 20, 25, 19. Kwa hiyo 19 atakuwa na 22. Kwa hiyo wajiandae, ni kuzungushwa tu. Ukizungushwa kubali.
Tuache na hayo. Tarehe 8 mna mchezo mgumu sana dhidi ya watani wenu Young African. Unauonaje mchezo utakuwaje na kulinganisha na wachezaji wenu ambao tayari mshawasajili?
Mechi ya tarehe 8 kweli ni ngumu, lakini kwa sababu kikosi changu nakiamini, Nina Mukwala hapa na Fernandez huku na nani au nani huyu SGR leli ya kati, leli ya Mama Samia, nafikiri mwenyewe umeona juzi ni mshale ko ajiandae. Unaona muita kwa beti yeye ni DG, sio DG anaita sio DG, ajiandae. Kuna shuti moja la Fernandez hadaki, kuna la Mukwala hadaki. Yaani hayo hapo kwanza ajiandae, hayo hapo hayadaki.
Kwa wewe unafikiri hiyo tufanye kama tunatabiri. Wewe hiyo siku unafikiri mtafunga magoli mangapi?
Mimi hiyo siku ni 3-0. Yaani 3-0, 3-0, 3-0.
Una uhakika na unaongea?
Na siku ya Ijumaa, maana mechi ni Alhamisi. Ijumaa njoo hapa.
Kuna Digi Diarra golini.
Na Fernandez.
Kwa uhakika.
Wewe umeniambia una Djigui Diarra na mimi nakwambia na Fernandez.
Sawa, mambo vipi?
Safi.
Bila shaka naomba mwana Simba urudi hapa. Tunafanya kama kutabiri eh. Wewe unafikiri mnaweza mkatoka na goli ngapi tarehe 8? Kumbuka ni mchezo mgumu.
Tarehe 8 bwana, mimi siwezi kutabiri kwa sasa. Ila tutawaonyesha mchezo mgumu sana na tutawasumbua sana na tutawafunga, ingawaje saa hazitokuwa nyingi.
Fanya sasa ndo mnacheza sasa. Unafikiri kwa kikosi hicho cha Yanga na cha Simba nyinyi mnatoka na goli ngapi?
Kwanza pale kuna penalti 3.
Ndio.
Yaani kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kuna penalti 2. Nani? SGR.
Kwa nyinyi ni wazee wa penalti tu.
Penalti zitakuwa nyingi msimu huu. Yaani kwenye faulo sasa. Pale kuna Edwin Balua. Yule mtoto achana naye. Achana naye. Yule mtoto amekulia kwenye mapapai, lazima apige parefu.
Kwa nafikiri faulo na penalti ni za kutosha.
Za kutosha, za kutosha. Kuna watu pale wanachambua pale Dibra Fernandez, hapa kuna Ahoua. Charles Jean Ahoua. Huyu ni hatari. Huyu mtoto hatari.
Shukrani sana, shukrani sana. Tumalizie na mwana Yanga. Bila shaka umesikia wenzako the way ambavyo wana appreciate kikosi chao. Wewe kama mwana Yanga, tarehe 8 ni mchezo mgumu bila shaka. Unaiona wapi Young Africa kuelekea mchezo huo kulingana na kikosi chenu pia na kikosi cha watani wenu?
Kwanza tarehe 8, hiyo tarehe 8 lazima wafukuze kocha.
Kocha.
Kocha lazima mfukuze tarehe 8, kocha wanafukuza.
Kumbuka ni kocha mgeni.
Sasa yule kocha atakufa na pressure, maana hata ile mechi ya tarehe 3 ile ilikuwa ni mikono tu, ananyosha nyosha mikono kwa tarehe 8 hiyo wanamfukuza kabisa.
Kwa unatufanye tumalizie kwa kutabiri.
Kuna kina Ronaldo mule ndani mule, kina Aziz Ki, kuna yule anafunga anatabasamu. Najua unamjua.
Bila shaka kwa ubora wa kikosi chako unafikiri siku hiyo mtatoka na magoli mangapi?
Tarehe 8 ni goli 8.
Goli 8.
Tarehe 8 goli 8.
Kulingana na tarehe yenyewe.
Msimu uliopita ilikuwa ni tarehe 5, goli zikawa ngapi? 5. Kwa tarehe 8 ni goli 8.
Una uhakika huo?
Yaani uhakika nao baba, urudi hapa.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Kikora FMTZ, hayo ndio yalikuwa maoni ya wanasimba pia wanayanga ambao wako katika eneo hili la Kigoma Talks, ambapo wamesema mambo mbalimbali ambao wao yanawajia moyoni ama tuseme hisia ambazo wanaziona kutokana na vikosi vyao ambavyo wameviona vilivyokwisha kutambulishwa kwenye matamasha ambayo yamekwisha kumalizika hapo siku ya jana. Nipende kukualika siku nyingine uwe pamoja nasi kufuatilia mambo mbalimbali ya kimichezo, hata mambo mengine yanayohusiana na kijamii. Karibu sana, mimi ni Sport Lady in Town Glory Ibrahim. Asante sana.